Okay guys, wacha nikuonyeshe matatu. Matatu. Wenye walikuwa interested na matatu business, ndio hii gari. Ndio hii gari. So this is a Toyota Hiace. Toyota Hiace 7L manual diesel 1.35. Hii ni Toyota Hiace. Nilikuwa nafikiria ati nimerekodi hii gari lakini kumbe sijairekod. So hii ni gari ya biashara, hii ni Toyota Hiace 7L. Look at that. Gari ni ya biashara hii. Buy and work. Matatu business. Unataka uchape matatu business, unashindwa ni aje, nataka gari ndio hii. Toyota 7L. Okay. Ai. Inafunguka hii side kweli? Inafunguka? Oh. Sasa tuonyeshane ndani bana. Na iko na viti. Iko na viti. Oh, ai, hii nilikuwa nimekuonyesha last time, si ndio? Unajua huyu jamaa ameniambia hizi hazikuwa hakuwa ameleta, lakini I think this one. So unaona iko na viti already. So hii unaweka kwa biashara direct. Hii ni buy and work. Buy and work. Iko na viti already, so hauweki viti. Unajua hizi gari ukinunua, unaenda unaweka viti sijui nini nini ndio zianze biashara. Sasa hii unaingiza tu kwa sako na unaendelea na biashara. Unaingiza kwa sako unaendelea na biashara. Hapa huwezi kosa at least 4K yako per day. Hapa huwezi kosa at least 4K yako per day. Unaona? Yes. Hapa huwezi kosa at least 4K yako per day. So ndio hiyo gari, changamka, kuja. Kama unataka matatu business, unataka matatu business, kuja uchukue hiyo gari. Ndio hiyo, unaweka kwa barabara, unaanza biashara. Na hiyo bei unaweza negotiate 1.35, una negotiate. Na bargain. So ndio hiyo gari, matatu business. Matatu business. Haya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Hiace ingine 7L. 7L, look at that. So hii ya 209 fully loaded unaipata na 1.15. 1.15. 1.15. Si lazima. Si lazima sitakuonyesha.
Ah, sawa basi.
Nani anasikiza mziki? Ni wewe? Mziki ndio shida, copyright.
Nizime.
Nizimie kidogo tu. Hiyo sasa ndio noma. Hizi zina operate already? Oh. Nice. So unasikia ziko kwa matatu business already. So changamka uchukue hii gari, unaona? Changamka uchukue hii gari. Changamka uchukue hii gari. Hizi ni gari unaweka kwa biashara. Hapa utakosa at least 4K per day. Unaona? Hii una iko na viti already. So this is buy and work. Buy and work. Hii unanunua na unaanza. Unanunua na unaanza biashara manze. Hii unaweka pale mtaa unabeba watu, unapata kitu per day. So hiyo ni gari ya biashara. Okay, mwenye anaziuza ameniambia sijaionyeshana hizi, lakini I think nishaionyeshana hizi mbili. Hii ndio sijai kuonyesha, niko sure hii yenye naendea. So acha tuende kwa hii. Oh. Acha tuende kwa hii. Hii ni 7L bado?
Exactly.
Oh.
Yeah.
Haya. Ndio hii 7L high roof.
Hii pia nishai kuonyesha high roof automatic ndio hii. Hii nayo haina viti, utajiwekea viti. Pia utajiwekea viti. Unaona hii unajiwekea viti, haina viti. Na ni high roof. Hii ni 7L lakini ni high roof kama 9L, unaona? So hadi mtu anaweza simama hapa ndani. So unajiwekea viti hapa, unaweka sitting arrangement ya 1 by 2, 1 by 2, and then naweka kwa biashara, unachapa biz. Okay? Matatu business. So hizi nimerudia but it's okay. Maybe uko umeona hiyo video ingine, juu mwenye anauza ameniambia ati hizi sijai shoot, lakini naona nishaizi shoot. Mwenye anauza ameniambia ati sijaonyeshana hizi, lakini hizi nishaonyeshana. Ndio hiyo gari. Ndio hiyo. So changamka uchukue hii gari. Umeona bei? Acha nikuonyeshe bei. Sikuwa nimekuonyesha. Ndio hiyo 209 3000 cc 1.45. 1.45. So hizo zilikuwa za matatu. Acha nikuonyeshe gari zingine sasa. Kuna gari gani? Kuna gari huku. Let me show. Hey, hapa kuna Atenza. Hapa kuna Atenza. Unatoka? Oh, sawa. So hapa kuna Atenza imeni attract tu nikiwa huko. So hii ndio inabishananga na akina Crown. Kama unataka ku stand out, get this one. Atenza. Ona iko na stock alloy rims. Mazda Atenza 2017 1.82. 1.82. 1.82. Hapa. Usijali sitakuchukua.
Haina shida, haina shida, haina shida hata ukinichukua.
Ndio hiyo gari. Very clean. Very clean. High petrol. Kuna fabric seats. Very clean interior. Hii ni gari moja poa. Hizi ni zile sedan zinakuanga mrefu. Unaona kutoka hapa hadi huko nyuma ni zile sedan mrefu. Yako ka miraka naenda. So hii ni Mazda Atenza Skyactiv technology, but hii si diesel, this is the petrol version, eh? So changamka kuja uchukue hii gari
Maeneo ya Mariana Kaskazini, huku kimbunga kikali kwa jina Bavi kikikaribia
kidogo tu. Sawa.
Mileage iko sawa.
maeneo hayo mawili ya Pacific nchini Marekani. Huduma ya utabiri wa hali ya hewa nchini Marekani imetabiri kimbunga hicho kitashuhudiwa mapema hapo kesho.
Sawa. So kuja uchukue hii gari. Hii gari ni safi. Hii gari ni safi kabisa. This one is clean, clean, clean. So 1.82, 1.82 unapata hiyo gari. Okay? Haya, tukitoka hapo tuangalie kuna Volvo na kuna Crown. Sasa ile Crown, unaona ile Crown pale ndio inabishananga na hii Atenza. So kuna Volvo hapa. Let me show you this Volvo. Acha nikuonyeshe hii Volvo. Volvo, kumbuka kwa safety Volvo inakuanga the best. So hii ni stock S60 House of Car. Hii nishai kuonyesha before. Inatoka 1.88. 1.88. 1.88. Cheki tu, cheki venye inakunini hapo. We, cheki Volvo. Iko na mileage ya 188,000.
Power windows, leather seats, clean interior. Hii ni Volvo. Volvo inakuwaga poa sana for safety. Kama unataka gari safe, kama unataka gari iko poa in terms of safety, always go for Volvo. Unaona? Clean interior. Hii ni gari safi sana. Hii ni ya yard yao, hata waliniambia inafaa niende niwarekodie kwa yard yao. Hao waliniambianga niende niwarekodie kwa yard yao. So hii ni Volvo S60. So ndio hiyo gari, ndio hiyo gari. Changamka if interested, uchukue hiyo gari. Then kuna gari gani kuna hii Crown, lakini naona kuna watu wanacheka hapo, so let me give them time kwanza. Kuna hii Nissan Note, nishai kuonyesha. Acha nikuonyeshe hii gari. Sijui kama nishai kuonyesha. Unajua saa zingine gari zinarudingi huku mara mingi. Nastukia nimekuonyesha gari nishai kuonyesha. So hii ni Nissan Note, the previous version. Previous version ya 2010, fully loaded. Unaipata na 550 peke yake. Unaipata na 550 only. Unaipata ni aje?
Poa.
Usijali sita kuchukua.
Oh.
550 unapata hiyo gari clean. Gari ni very clean. Fabric seats. Na hizi gari kumbuka nishakwambia ni buy and drive. Hizi gari ni buy and drive. Hizi gari ni buy and drive. So changamka kuja uchukue hii gari if interested. Kuja uchukue hiyo gari. Okay, ukitoka kwa hiyo tutaenda kwa kuna hii. Hii sijui nilikuwa nimeonyeshana last time. Acha nikuonyeshe hii pia.
Yes sir.
Ni aje?
Poa sana.
Naonyeshana hii kidogo. Nionyeshane hii.
Ah, oh, sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Tutafute customer. So hapa kuna Mazda Verisa. Mazda Verisa 1500cc unaipata na 650. 650, clean interior. Hata sita kuchukua. Okay, ndio hiyo Mazda Verisa, very clean. Ametoka, kwa hivyo acha nikuonyeshe. Hii ni the bigger brother to Mazda Demio. Unaona, badala ya kuchukua Demio you can always take a Mazda Verisa. Is the bigger brother, very spacious, buy and drive automatic. Buy and drive automatic. Look at that. Unaona hiyo gari clean kabisa. Cheki, unaona space yake ni kubwa huku nyuma. Hizi viti space yake ni kubwa kuliko kitu kama Mazda Demio. So this is a clean unit. This is a clean unit. Very clean unit. Look at that. Very, very clean unit. Changamka kuja uchukue hii gari. Na umeona bei yake iko poa. Unaona automatic. Bei yake iko poa kabisa. Very clean. Iko safi kabisa. You can tell ame maintain vizuri. So changamka kuja uchukue hii gari. Changamka kuja uchukue hiyo gari.
Oh, so all zenye
Ah, safi.
Zenye inakuja ndio inakuja na inakuja ikiwa.
Haya. Hapa kuna Toyota RAV4. Hapa kuna Toyota RAV4. Hii ni ya 2019. Hii ni ya 2019. Ndio hiyo bei 4.2. 4.2. 4.2. Hii imefungwa pia ama nini aje? 4.2 M. Ni uko na hii bado? Ni uko na hii bado?
4.2, lakini sasa hii imefungwa. Mtu wangu, unfortunately hii imefungwa. Hii imefungwa. So this is a RAV4. This is a RAV4. But unfortunately imefungwa ndani. So imefungwa ndani. So hiyo tuachane nayo hapo, lakini umeona ni 4.2. Haya, kuna gari gani ingine? Kuna gari gani ingine? Ala, kuna kaka Suzuki Swift, kagari ka mkulima mdogo. Gari ya mkulima mdogo unaipata na 490 peke yake. Ona, 490 peke yake. Gari ya 209. Kama unataka kadudu ndiaka. 490 only. Ni nini ingine unatakanga mtu wangu? Unateta oh, Nelly aleti gari za mkulima mdogo, si ndio hizi? Mtu wangu, what else do you want? Gari ya mkulima mdogo ndio hii nimekuletea. So Suzuki Swift hii ndio inabishananga na kina Mazda Demio, akina Toyota Vitz. Clean interior, akana mambo mengi aka 490 peke yake. So hapo unaweza bargain uchukue hii gari na Unaweza bargain uchukue hii gari na unaona gari zinachomoka juu jioni imefika. Unaweza bargain uchukue hii gari na 400. Sinauzwa 490. Sinauzwa 490. Unaweza chukua na 400. Okay. Haya, wacha tuvuke hiyo side ingine. Tuvuke hiyo side ingine. Nimeona gari za maana hapo, nimalize nazo. Haya, hapa. Hey, hapa kuna Mazda Axela. Inaye ni tamu. We. Hii sasa ndio inabishananga kina Toyota Premio, Toyota Fielder, Toyota Axio. So hii Fielder, hii Axela, sorry. Hii Axela ni ya 20 what? 2016. Ni 2016 ama 2015? Oh, 2016. 1500 cc unaipata na 1.58. 1.58. Check hizo alloy rims. Dogo tu, hata hakuna haja utoke. 1.58 ndio iko na i-stop, traction control, parking sensors, power windows, fabric seats. Uko na screen hapo, uko mpaka na eyesight hapo juu. Okay. Hii na umeitengeneza kweli kweli. This one looks very nice. Iko very nice, customized. Iko mpaka na spoiler hapo. Unaona? Check hizo rims. Hizi ni zile gari zimelindwa vizuri. As you can see, gari na ameilinda vizuri. Gari imelindwa poa kabisa. This one I like. So changamka, kuja uchukue hiyo gari. Changamka, kuja uchukue hiyo gari. Haya. Tukitoka kwa hiyo, tukuje kwa hii Axio. Toyota Axio 207 unaipata na 700K peke yake. Kumbuka giza imekaa hapa. Sahi late, sahi ni late. Mawingu ndio hizo, time imeenda. So watu wanatoka, gari zinatoka kabaza. But lazima nikuonyeshe za mwisho mwisho. So kuna hii Toyota Axio. Gari ni ya 207. Alloy rims. Axio nishakwambia gari poa sana. Huyu amefunga. Why? Why, why, why? Sasa amefunga Axio jamani. Hakuna hata haja nizunguke. So Axio iko available. Unfortunately amefunga. Let's go to the next one. Hapa kuna Mercedes old school. Hii ni Mercedes-Benz. Acha nikuonyeshe hii ni gari gani. Mercedes-Benz E240 W211 local, gari ni ya 204. Hii gari unaipata na 1.15 million peke yake. Mwenyewe anasema mpatie 1.15 million peke yake. Ndio hiyo gari kama kawa alloy rims. Na unajua Mercedes ni Mercedes, hata ikiwa ai, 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 ai. Tena hii amefunga. Tena hii amefunga bana. Hii Mercedes imefungwa ndani unfortunately. Sijui mbona wanafunga gari. So hii pia wamefunga ndani, lakini hii ni Mercedes-Benz E240. Mercedes-Benz E240. Unaona ndege? Ndege zinaenda penye zinaenda. Nikikuja huku guys, nikikuja kurekodi hizi gari na wewe unachangamka, unanitumia kitu. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Hizi gari nakuletea direct to your living room. Wewe ukiwa umekaa hapo living room kila siku nakupostia magari uone. So hii ni Mitsubishi Pajero. Haka ni ka Pajero. Mitsubishi Pajero 10. Gari ya 2000 unaipata na 620 peke yake. 620K unapata hii Pajero. Probably imefungwa. Hizi gari za hapa zote zimefungwa, sijui mbona. Unaona ndani. So changamka ukujie hii gari. Hizi zimefungwa ndani. I don't know why. So hii Pajero ni ya mkulima mdogo. Na haka ni kale ka Pajero kadogo kiasi, si zile kubwa the normal Pajeros. So changamka ukuje hiyo gari. Haya, tukitoka kwa hiyo, kuna gari nilikuwa nimeona but si tuangalie hii German technology kwanza. Safi. Kuna hii German technology hapa. So hii ni Volkswagen Mark 7 ya 2016, 1200 cc fully loaded, unaipata na 1.43. Alloy rims 1.43. 1.43. Look at that. Hey, hii ni clean German technology. Check it. Gari ni safi hadi inanukia Ugerman. Nasikia harufu ya mdhungu huku ndani. So check it. Clean unit, iko mpaka na window controls, iko na steering controls, I mean power windows. Iko hadi na check it. So Volkswagen. Changamka kuja uchukue hii gari. Look at that. Very very clean. Iko clean kabisa. Very very clean. So changamka kuja uchukue hii gari. Changamka kuja uchukue hii gari. Look at that. Look at that guys. Gari safi. Very very clean. Nakumbuka hizi gari zote zinakuanga buy and drive. Buy and drive. Unaona? So changamka kuja uchukue hiyo. So sha kuonyesha. Acha nikuonyeshe tena. Ndio hiyo. Fully loaded 1.43. Nimechoka sasa. Nikuonyeshe kuna Rumio na hapa kidogo, nikuonyeshe hii. Let me show you this vehicle. Kuna hii Toyota Rumio. Unaiona? Fully loaded unaipata na 800. Hiki kigari kinakanga kiboxi box. Kiboxi boxi 800. 800 unapata hii gari. Look at that.
Push to start ignition. Power windows kama kawa. Hii ni gari simple, mzuri, haina story mingi. Gari simple, haina story mingi. Oh, sawa sawa sawa. Haina story mingi. Unaona ameweka aftermarket leather covers, very clean. Very, very clean. Alloy rims.
No, si wameenda what has happened then? Wameenda tumepelekana hata kotini and there were two mentions.
Alloy rims.
Then we were waiting for judgment actually last month, but one on 27th.
Alloy rims. Look at that. Unaona hiyo gari?
Then something happened to the court, which was supposed to do a judgment.
Very clean.
And the issue that on the material day that all the cases have been postponed until 30th of June.
Gari iko very very clean, unaona? So changamka kuja uchukue hiyo gari at 800, 800
30th of June. On 30th of June, the issue
unapata hiyo gari. Safi. Haya, tukimalizia kabisa, kuna hii Toyota Vitz.
was that all the cases which were due for judgment,
Toyota Vitz hapa,
unajua sasa hizi kesi
gari ya 2012 unaipata na 680 peke yake. Hii gari unaipata na 680,
then na wewe unapeana supplementary yako because recorded, then namna hiyo, then
unaipata na 680 peke yake.
on 30th of tungojee within 2 weeks all the cases
Hii ni Vitz. Vitz kumbuka inakuanga reliable, haina story mingi, power windows. Iko na, what color is this?
within 2 weeks judgment.
Eh? What color is that? Brownish reddish.
When the court demanding the vehicle to be released because tuko na logbook, tuko na search letter ya NTSA, tuko na all the documentation.
Unaona hiyo gari. So unakuja unachukua hii gari, unakuja na hii ni Jewela.
We demanded them to release the vehicle because it is ours.
Hii ni Toyota Vitz Jewela.
Na tuko na search. In fact, hata tumeweka nini caveat. That vehicle should not be transferred to anybody else by hizo documents.
Toyota Vitz Jewela. So kuja uchukue hii gari, kuja uchukue hii gari.
Because I think they were either they were people or whatever yao.
Vitz hainanga story mingi. Hii ni gari itakuserve vizuri, utaenda kila mahali. Unajua ni zile gari zinakuanga complete in themselves. So changamka uchukue hiyo gari. Then ai, nimechoka bana. Kuna hizi gari zimefuatana hivi hadi pale. I think hizo ziko kwa the next video. Ama nikumalizie na hii X-Trail. Let me show you this. Time imeenda guys, sasa ni saa ngapi? Ona. Time inaenda ni 5:21. Unaona? Tunaenda 6. Tunaenda 6. So unaona gari zimeanza kutoka mingi. So kuna hii X-Trail hapa.
Their evidence
Kuna hii X-Trail. Hii unaipata na hii ni Nissan X-Trail NT31 four wheel drive optional, na unaipata na 1.32. Hii gari unaipata na 1.32 million. 1,300,000. So ndio hiyo gari. Kuna kagizagiza, lakini siku hizi kamera nilitengeneza. Hii kamera nilikuwa nimeweka setting mbovu, lakini siku hizi nilichange that. Iko na setting mzuri. So 1.3, 1.35 unapata hiyo gari. So gari moja clean sana.
how this salvage was later on sold by an auctioneer by the name of Met,
Gari moja clean X-Trail. So changamka kuja uchukue hii gari.
and even no
So mileage yake ni 136,000.
auctioneer, M.
Unaona? So changamka kuja uchukue hii gari.
Vile waliuza na ya ile hiyo mtu alilipa nini, the auctioneer
Kuja uchukue hii gari. So thank you so much guys. I think tamalizia kwa hii. I think tamalizia kwa hii.
the only player.
Nimekuonyesha gari enough leo. Ile Carina nilikuonyesha. Hiyo Carina nilikuonyesha. Oh. Hii Nilikuonyesha. So guys, thank you so much. Subscribe, like, share, comment. Niambie gari unataka, ndio next time nikikam na kurekodia. But for now I think I'm done. Thank you so much, nawapenda tu sana. My number is 0729532980. My number is 0729532980. Tuma kitu hapo, support the channel. Hizo ukituma kaso, so mbili, so tatu, hizo ndio unipea bundles, na hizo ndio unipea Ferrari ya kukuja huku. Fare ya kukuja huku natoanga hapo ukituma kakitu. Thank you so much. See you on the next one. Unaona magari zinatoka. Bye bye.